Fatuma Abugu ameangazia swala hilo. Hebu tupate kusikia mawili matatu kuhusiana na hali ilivyokuwa na shughuli na uchunguzi wa polisi ambao unaendelea kwa sasa.
Ndiyo, tumekuwa tukifuatilia swala zima la ukosefu wa usalama eneo la Bashir huko Kisauni na Bamburi, ambapo hapo jana usiku takriban watu 7 walijeruhiwa vibaya na kundi linaloaminika kuwa la Wakali Kwanza. Ni kundi ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi sana, hasa katika maeneo hayo ya Kisauni na Bamburi. Na tumeongea na baadhi ya waliojeruhiwa katika tukio hilo la jana, na tuwasikize.
Kwa majina naitwa Leonard Kai, ni mfanyikazi wa hapa Bashir, na kufikia jana saa 1 na kuna vijana ndo walitokelezea kutoka hii side yenye tumesimama hapa, na walikuwa wamejihami kwa mapanga. Sasa katika ile hali ya kuwashtuka ndo wakatuvamia, na kwa ukweli waliumiza watu wengi, kwa sababu watu hawakuwa wanajua kunaendelea nini, kwa sababu ilikuwa masaa watu wametoka kwa msikiti, na katika ile hali ya kuwa watu wameshatoka kwa msikiti, basi kila mmoja alikuwa anapiga mahesabu kwa wale vijana wametoka kwa msikiti na wanarudi manyumbani. Lakini sasa baada hapo ndo sasa wakaanza kuvamia watu na wakaumiza watu kwa mapanga. Idadi yao kamili hatuwezi kupata hasa, lakini sasa ile kwa ukweli walikuwa zaidi ya 20, kwa sababu ilikuwa grupu kubwa na waligawanyikana kama mara tatu hivi. Kisha ndo wakatuvamia. Okay, mimi walivyokuwa sasa ndo washapiga ile takbir, na ni mimi sasa nilikuwa nimekalia pikipiki ndo nataka kuwasha pikipiki niondoke. Sasa mmoja wao alikuwa ameshikilia rungu na panga. Ile rungu sasa alivyorusha, mimi nikabidi nang'ang'ana kujitetea, nikagard. Ndo nilivyoguard, huu mkono sasa ndo ikagonga kwa mkono hapa. Ikabidi sasa ni ile hali ya kujitetea, nikamkanyaga yule jamaa akaanguka, ndo nikapata nafasi ya kutoroka.
Nilikuwa hata niko katika harakati ya kuangalia simu. Ile ghafla ile inashtukizia watu wamenivamia. Mmoja ndo akanikata hapo. Alafu baada ya hapo sasa ndo nikatoroka. Alafu wakatoka hapo sasa wakajavamia hao mabodaboda hapa waliokuwa hapa mbele zangu.
Nilikuwa tu nimekuja kuchukua credit pale, nikakatwa na bati, nilikuwa nimeona watu wakikuja huku. Nikaona vita hapa, nikakimbia nikaingia ndani ya ile duka ya pale. Sasa bati ikanikata hapa.
Hapa kusema ukweli, security iko vibaya sana, na tunateta kila siku, tunasema security Bashiri, security Bashiri. Hakuna mtu ambaye anatuangalia hapa. Tunasema angalau wangetuwekea hata community policing tuwe nayo hapa Bashiri, angalau hawa vijana wetu nao wako volunteered kufanya ile kazi, lakini hakuna mtu ambaye anawashughulikia. Jana walitufanyia mambo mabaya, lakini nasikia wawili walishikwa, nadhani watahojiwa, hatujui, lakini nadhani watahojiwa. Wanakuja wanakimbizwa, wanakuja wanakimbizwa. Hivi sasa ndio wamekuja wakakata watu vizuri, sababu wamekuja mapema tena, wamejua hii ni Ramadhani, huja sana wakati wa Ramadhani, wakati wa kwenda kufuturu ndio time wanakuja.
Ni tukio ambalo limewatia wakazi tumbo joto, wengi wakihofia maisha yao, na sasa wanaitaka serikali na idara husika kuingilia kati kuhakikisha usalama unaboreshwa katika maeneo haya. Tutaendelea kukujuza kuhusiana na taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kwako.
Naam, shukran Fatuma Abugu.